Bana, napenda utambue kabisa kwamba Diamond Platnumz baada ya kuposti nyimbo yake ya Shoe Challenge basi imeenda kuwafikia mastaa wakubwa sana wa TikTok. Maana basi baada ya hapo Diamond Platnumz akaandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba baada ya muda mfupi nitawaletea makala itakayoonyesha kwa nini amapiano za bongo zinabaki kuwa za bongo na za kwake zinakwenda kuwa za international. Hiyo ni moja kati ya dharau ambayo amejaribu kuionyesha katika wasanii waliofanya amapiano na walioko hapa bongo. Basi mastaa tofauti tofauti wamemwambia kwamba Diamond Platnumz kwamba kuna ngoma gani nyingine ambayo imefika international tofauti na ngoma ya amapiano ya kwake Harmonize ambayo tunajua kwamba ni Single Again. Watu wamemjia juu na kumuuliza, mashabiki zake wamekuwa wakijibizana, mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa kwake Diamond Platnumz katika sehemu ya comment. Lakini pia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu basi akatarajia tena kuandika kitu kingine tena na kukifanya kuwa kikubwa, kwani amejaribu tena kumuuliza Juma Jux ambaye ni mmoja kati ya mtu amefanya naye ngoma za hivi karibuni, ngoma inayoitwa Enjoy. Ngoma hiyo imeenda kuteka mataifa mbalimbali na kufanya vizuri katika platform ya YouTube, lakini kitu ambacho hamtambui basi ngoma hii imelipiwa AdSense, imekuwa ikipigwa katika sehemu tofauti tofauti, application tofauti tofauti. Wale tunaotumia application tofauti tofauti, mfano application basi, mfano wa VPN zilizokuwa zikilipiwa basi VPN tofauti tofauti, basi katika VPN hizo basi nyimbo hii imekuwa ikiplayiwa mara kwa mara. Basi Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akijitapatapa na nyimbo hii, lakini japo nyimbo hii basi sio nyimbo ambayo ni kubwa kiasi hicho, maana imefikisha viewers milioni 4 katika mtandao wa YouTube, lakini katika milioni 4 hizo basi ni nyimbo ambayo imekuwa na AdSense, yani AdSense ni inalipiwa ili iweze kuonyeshwa katika application tofauti tofauti. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Subscribe, like na comment. Bye bye for now.